Bana, this time around, moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kushindaniwa sana ni hii game ya muziki wa Bongo Flava, na tunafahamu kabisa kwamba this time around watu ambao wamekaa katika top layer ya muziki huu si wengine, unaweza ukawazungumzia Diamond Platnumz, ukamzungumzia mtu mzima Harmonize, na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa wakiweza kushindana katika matukio tofauti tofauti, lakini ili tukio la kupostiwa na peji kubwa Afrika limekuwa ni tukio ambalo limezidi kuchochea ule ushindani wao, na huenda tukaona muziki wetu unaweza kusogea mbele, lakini kikubwa ni pale ambapo wote inatakiwa tukae na kuweza kuwasupport wasanii wetu wote ili waweze kwenda mbele bila kujali timu ndio that. Sasa tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz Young COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale siku kadhaa zilizopita aliweza kupostiwa katika ukurasa wa Trace Africa. Sasa baada ya kuwa amepostiwa katika Trace Africa, this time around kimeweza kutokea kitu kingine ambacho watu wengi wameweza kukichukulia kwamba ni jibu kwa Diamond Platnumz. Kutokana kwamba watu wachache wanapostiwa katika Trace Africa, wasanii wachache sana kutokea Afrika, ni kwamba wanakuwa wameposti watu ambao wana mafanikio sana. Lakini Harmonize vivyo hivyo ameweza kupostiwa katika Trace Niger, kitu ambacho si kidogo kabisa, na alivyopostiwa picha yake waliweza kuisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: "Gear up, it's Harmonize, Harmonize TZ, time to take over." Wakawa wametag Trace Niger 325, afu wakawa wametag Trace Niger. Lakini watu wengi wameweza kuichukulia hii story ya Harmonize kupostiwa na Trace Niger kwamba ni kufuatia kile kitu ambacho Harmonize alikisema miezi kadhaa iliyopita kudai kwamba mama yake anatokea Nigeria. Kwa hiyo this time around watu wengi kutokea Nigeria wanamchukulia Harmonize kwamba ni msanii kutokea nchini Nigeria. Ndio maana hii page ya Trace Niger ni page special kwa ajili ya wasanii wa Nigeria, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba msanii kutokea Tanzania ambaye anafahamika kama Harmonize, wengi wakipenda kumuita Konde Boy, wengi wakipenda kumuita Tembo, Mbunge, Jeshi, majina kibao, this time around amepostiwa katika page hiyo. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanamchukulia Harmonize kama msanii wao hivi. Usisahau kuniwekea maoni yako. Boom shakalaka.